Mr. Tanzania mwaka 2017 niliwahi kushiriki kwenye kutembelea nani fainali vile vile katika Mayfair Plaza, na mwaka huu nafikiri imekuwa kubwa zaidi, imefanyika hapo Hyatt. Yeah.
Mambo.
Poa, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey.
Kai ni kitu gani na ni timu ambayo inahusika na nini sasa?
Kai ni mshiriki wa Mr. Tanzania ambaye ni Noah Schembe, lakini anajiita Kai Kai TZ kwa sababu ni ndo brand yake yeye, anaitangaza kama nchi, anatangaza nchi kupitia Kai TZ.
Sisi tunatokea Extreme Fitness. Extreme Fitness ndio gym yangu. Wote tupo pamoja kama team, wanafanya mazoezi kwangu hapa. Tumekuja kuwashangilia matrainer wetu, mmojawapo ni Omari Liombe, mwingine ni Obadia. Yes, kwa hivyo tupo hapa kuwapa support ya kutosha kabisa.
Wanashiriki nini hao?
Wanaingia kwenye Mr. Tanzania Most Muscular.
Pembeni yangu ninaye bimdada ambaye amepotea kwa muda mrefu. Ni kwa nini amepotea? Alafu amekuja kuibuka leo grand finale. Amekuja kufanya nini na kitu gani leo ametuletea? Unaiongeleaje Mr. Tanzania 2019?
Yeah, it's good. Nimeona washiriki wako poa, Miss Physique, Mr. Physique. Yani watu wamejipanga mo, wana munkari, wana ari. Alafu yani inaonyesha kwamba yani hata ukiangalia kwa muonekano sio tu kwamba hivi eti uwe na msuli, lakini na urembo pia, right?
Leo tutegemee kuona nini pale stage?
Utaona pale mimi siongeagi.
Aongee unafanya
Tukutane stejini, yeah.
Huyo ni Baby Madana anakuambia tukutane stejini kwenye grand finale. Mr. Tanzania toka imeanza, wewe ni mara ngapi sasa hivi kudesign?
Ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye hii category ambayo ni ya kwa design, lakini nimekuwa ni official designer hii kampuni Pilipili Entertainment.
Kama kuna mtu ambaye anakuangalia sasa hivi anatamani kuwa kama wewe, kuwa designer mkubwa, ni kitu gani ambacho unamwambia cha kumtia moyo?
Moja, ajichunguze anapenda. Unajua kitu ukikipenda you will find the way. Sawa, hata kama ukikutana na vikwazo gani, lakini utafikia, utaipigania ndoto yako tuseme.
Ikiwa ni mwandaaji wa mashindano haya Mr. Tanzania, haya ni mashindano ni ya mara ngapi sasa hivi?
Huu ni msimu wa 6.
Unaweza kutuambia tu kidogo changamoto ambazo kubwa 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 ambazo ulizipitia mwaka jana, lakini mwaka huu ukasema hutaki kabisa zijirudie?
Ni uchanga wa mchezo, bado mchezo haujakuwa mkubwa katika hii nchi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kuelimisha watu kuhusu mchezo wenyewe, discipline ya mchezo, namna ya kula chakula, namna ya kuheshimu mazoezi na kitu kama hicho.
Tumeona sasa hivi mmechukua hadi ma Mr Fitness, ma Mr Physique. Ni kwa nini mliwafikiria pia na wadada?
Tumesimama na kwenye gender, sababu lazima michezo mingi inashirikisha wanaume na wanawake. Sasa tulikuwa tumefanya gym tours nchi nzima, tumezunguka katika shule za sekondari, vyuo na gym binafsi. Tumegundua kama wanawake wengi wanafanya sana mazoezi lakini hawana kitu cha kuwa motivate. Lakini wanaume wengi huwa wanafanya mazoezi ila kuna kitu kina motivate kwamba tunatayarisha mashindano, alafu wanajua kabisa kwamba kipindi fulani nitafanya nini.
Ni vigezo gani ambavyo mnaviangalia zaidi zaidi katika Mr. Tanzania?
Kuna vigezo viko vingi, lakini kimoja, kuna mgawanyiko wa sehemu nne. Kuna kitu kinaitwa symmetry. Mwili uwe umejengeka kuanzia shingo, mkono, kifua, tumbo, paja na mguu wa chini viendane. Alafu tunaangalia vitu vingine, mkatiko wa mwili, cutting zile. Ni vitu vingi sana, discipline ya mtu.
Tuendelea kushuhudia mshindi au ni nani leo ataondoka na kitita kile cha namba 1 kabisa. Miss Fitness, Miss Physique, Miss Fitness, Mr Physique na hata vile vile Mr Tanzania 2019. Mimi ni Angel da Silva, lakini tuendelea kuwasiliana mengi na tunaendelea kujua mengi hapo baadaye nitakapokuja na mshindi au washindi wote.
Asante sana. Wengi wakisikia Kamal Steel Mr. Tanzania wanajua tunaongelea Mr. Tanzania tu peke yake, lakini ndani yake kuna mashindano madogo madogo ambayo yamekuwa yakifanyika wakati wa bootcamp pale Serene Beach Resort, na ndani yake basi Kulikuwa kuna category moja ambayo inaitwa beach body kwa ajili ya wanawake na wanaume.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio maana yake. Competition na wanaume.
Mambo vipi?
Poa.
Bwana, una smile nzuri. Sasa tunatarajia tupate ushindi, tupeleke Pemba, tupeleke Unguja.
Okay, tuwataje washindi kupitia Miss Fitness kupitia lile Beach competition.
Beach body. Elizabeth Joseph,
Elizabeth Joseph,
Elizabeth Joseph on the stage.
Loveness Tarimo
Loveness Tarimo,
Loveness Salim on the stage.
na Martha Alex. Lakini pia tuwaite na wanaume vijibaba.
Viji Baba, Viji Shababi,
Ambao ni Rashid Abdallah,
Rashid Abdallah,
Rashid Abdallah on the stage.
Sospita Godfather.
Sospita
Godfather. Jamani, jamani, mi siwezi.
Taja mama.
Mshindi wa beach body kwa wanawake si mwingine bali ni Martha Alex.
competition. Ndiyo. Yes. Martha Alex.
Martha Alex.
Inaitwaje medali eh?
Ni medali.
Safi sana. Napewa medali na Mheshimiwa
Medali na Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri anamvalisha Martha.
Naibu Waziri wa Michezo Juliana Sonso.
Raha sana. Raha sana.
That's good.
Mheshimiwa, bado usiondoke
Bado
Mheshimiwa
tafadhali sana,
mheshimiwa, bado.
bado
tunakuomba.
Yaani leo tunapokupenda leo.
Tunakuomba umkabidhi pia mshindi wa beach body kwa wanaume.
Yani. Ndio.
mshindi kwa wanaume
Haya, mshindi kwa wanaume si mwingine bali ni George Kajula.
Ndio. Ndio.
George Kajula.
Kajula.
Makofi mengi kwake tafadhali.
Hey.
Woo!
Hey bwana eh. Naye kwa mara ya kwanza kabisa anakuja kuvalishwa nishani yake, medali.
That's good.
Pata pale medali yake nishani.
Safi sana namna hiyo. Piga makofi mengi kwake tafadhali.
Makofi mengi.
Lakini kipekee kabisa niwashukuru sana viongozi wote wa shirikisho la TBBF kwa kuweza kunialika katika siku hii muhimu sana ya kuweza kumpata Mr. pamoja na Miss Fitness kwa mwaka wa 2019. Lakini la mwisho kabla sijamaliza, natambua kwamba ziko changamoto mbalimbali. Kuna changamoto kubwa ya udhamini. Kwa hiyo niwapongezeni sana wadhamini wote ambao wamejitokeza kuweza kudhamini mashindano haya kwa mwaka wa 2019, nikianza na mdhamini mkuu ambaye ni Kamal Steel. Tunashukuru sana kwa udhamini wenu, lakini pia wako wadhamini mbalimbali. Wako ITV ambao wamefanya kazi kubwa sana na mkurugenzi pia ninamuona pale na tunaenda live. Kwa hiyo ninakushukuru sana kwa support yako, lakini wako pia na wadhamini wengine, kuna Jambo TV, PP Entertainment pamoja na wengine.
Ni sasa tunaenda kwenye kipengele kingine cha extreme workout. Yaani walipewa mazoezi ya kupitiliza na Fike Wilson ambaye ni Mr. Tanzania wa kwanza kabisa Tanzania. Jamani, vipi? Vipi? Vipi tena vipi? Unaendeleaje ndugu yangu?
It's fire, it's burning.
It's burning! Moto!
Mshindi nambari 5 Martha Alex. Pigieni makofi tafadhali.
Mshindi namba 4
Ndio.
ni Margaret Mhoha.
Margaret, shiriki wa Dar es Salaam huyo.
Margaret Mhoha. Safi sana.
Mshindi Namba 3
Namba 3
ni Elizabeth Kalisti,
Elizabeth Kalisi.
Elizabeth ndio.
mshindi wa Miss Extreme Fitness 2019 si mwingine bali ni Loveness Tarimo.
Fitness 9 ni
Loveness Tarimo.
Aise babangwe.
Aise kutoka Arusha se.
Haya bana, hongera sana Loveness Tarimo. Mshindi wa 5, fourth runner up, Leonard Sinda.
Ndio. Yes. Mshindi namba 5 Leonard.
Leonard Singa, pita mbele,
Yes.
Makofi kwake tafadhali.
salimia wa Tanzania.
Mshindi wa 4
Ndio. Hapo sasa.
Soma mama, soma.
Obote Ina.
Obote.
Obote Ina.
Yes.
Mshindi wa 3
Mshindi wa 3
Frank Mgeni.
Frank Mgeni, sogea mbele.
Frank Mgeni. Shiriki kutoka Mbeya huyo. Shiriki kutoka Mbeya. Tumebakiza nafasi 2.
Mshindi namba 2, first runner up.
Ndio.
Hivyo wamebaki wawili, si ndio?
Wabaki wawili, ukitaja mmoja mmoja tayari jibu lishapatikana.
Rashid Abdallah.
Rashid Abdallah.
Abdallah, hebu pigieni makofi mengi Rashidi Abdallah.
Namba 2, kwa hiyo namba 1
Woo!
Basi moja kwa moja Mr. Fitness 2019 ni Richard Lupembe.
2019 Richard Lupembe.
Haya, hongera sana Richard Lupembe na wengine wote.
Ndio.
Boogie down, baby, boogie down. Nipe viuno and show how. Tafaran, ndani tafaran. Si watu wazima tutishiwe nyao. Inama kama taka chuma tembere. Na nikishuka nipe wali njegere. Shabash. Leo maji yamegeuka tui, kovu limekuwa ndui, kama mizuka ya pombe sijui, rasta kageuka bedui, miuno ya mpaka chongo, nyonga nyonga pinda mugongo, welcome mindo bongo, nakula mashemeji manifongo.
Haleluya! Pokea upako kwa jina la Yesu. Ninawapenda sana. Namshukuru hata binti yangu Juliana Shonza amekuja. Tumpigie makofi mengi tafadhali.
Kwa kweli nawashukuru fursa hii kuweza kuwapongeza washiriki na waandaaji wa tamasha hili. Tujipigie makofi mengi tafadhali. Mabibi na mabwana, I would like to say thank for those guys, those people who are promoting this event today. But one thing which I want to tell you, your effort will make you to success. Waheshimiwa wageni waalikwa, mambo. Naomba nichukue fursa hii. I would like to take this chance today, tonight, because it's a wonderful day. Niwashukuru sana kwa kuweza kufika hapa. Kwanza kabla ya yote tujipigie makofi mengi.
Kamari Steel oye! Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza waandaaji wa tamasha hili. Kabla sijampongeza Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba tuwapigie makofi mengi tafadhali.
Kama tulivyosema mwanzo kwamba kuna vipengele tofauti tofauti. Na sasa basi tunaenda kuwa judge kwa ajili ya kipengele cha top model.
Yes.
What have we do to get your love? Girl, I don't give you all I got, but it's not enough for you. Sure you fire me, got a pot of love. Now I be say I don't be getting enough of you. Yeah, waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. Anytime when you need me, come to me, my side, wallet. Waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. My shawty, go take it. My baby, my baby. Say you there for me, as I there for you. Baby, say you there for me, as I there for you. Oh, no, no. Yeah, waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. Anytime when you need me, come to me, my side, wallet. Waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. My shawty, go take it. My baby, my baby. What you wanna do, girl, where you wanna go? 'Cause anywhere you go.
For contestant female, Alaska Lulu to please announce.
Yes.
Haya, namba 69 ndo top model mshindi, si ndio?
We.
For female and for male contestant is number 13.
Haya, wengine naomba turudi nyuma, tubakishe washindi hapo mbele.
Turudi nyuma wengine. We.
Sawa, Bwana Samir karibu hapo mbele umpatie mshindi mmoja, na Rumin Shah kutoka Comfy karibu pia umpatie zawadi mshindi mmoja. Hongereni sana.
Yeah.
Haya, mnaweza mkarudi.
Umekuwa nyota yangu wawaka amo, nikivuta pumzi zangu ni wewe, nikilala njozi zangu nafuta amu, nikiwaza peke yangu ni kwako. I'm alright, I'm alright, I'm alright, I'm alright, I'm alright.
Most popular.
Katika washiriki wote walitakiwa wawe wanapost vitu ambavyo vinaendelea ndani ya kambi katika mitandao yao ya kijamii.
Ndio.
Na haijalishi kwamba wewe una followers wengi kama Mona Lisa, ili mradi tu upost, ucomment, watu wanavyo comment, unavyo reply, likes zako, unavyo tag na vitu kama hivyo.
Au followers. Ndio. Safi. Ndio manake.
Wacha tuone video fupi alafu tutakuja kukwambia nani ni mshindi wa Most Popular.
Nani shindi?
Ni mshiriki wa mashindano ya Mr. Tanzania kwenye kategori ya Mr. Physique. Naomba unipigie kura, kuna shindano jipya la Mr. Popular.
Sasa hivi kuna kipengele kipya kidogo sana kilichopo ndani ya Mr. Physique ambacho kinaitwa Mr. Popular. The way unavyo like, kucomment au kuview hii video ndio kunipa kura kwenyewe. Kwa hiyo naombeni mlike, mcomment, mview kwa wingi sana ili mnipe kura za kutosha katika hii category ya Mr. Popular.
So naomba likes, comment, share my picture, video, okay? The more I get like, the more I win.
Please like, comment, and share this video to your friends, your family, your neighbors, your enemies, everybody.
Haya bwana, naomba umtangaze mshindi.
Obote Ina.
Hongera sana Obote.
Hongera sana.
Makofi mengi kwake tafadhali.
Aheri.
Watatu ni namba 69. Wa pili ni namba 66 na wa kwanza ni namba 71.
Arusha!
Arusha hiyo. Arusha moja.
Aise, wakabidhi mshindi wa pili na watatu. Mwakilishi kutoka Zuku, naomba pia wapatie mshindi wa pili na watatu zawadi zao.
Mshindi wa kwanza naomba usimame hapo. Asante sana. Kwa sasa naomba niwalete wanaume ambao nao watakuja hapa wanne wanne, then baadaye atapita wote, watakuja mmoja mmoja, nao tutaona kama walivyofanya dada zetu. Joyce Muhabile tunakwenda kuwapa zawadi.
Mshindi namba 3, naomba ukabidhiwe zawadi yako.
Mshindi namba 3.
Mshindi namba 3, chukua zawadi yako. Mshindi nambari 2 na anapewa zawadi yake. Hebu tuwapigie makofi mengi tafadhali. Woo! Haikuwa rahisi hata kidogo. Mshindi wa kwanza wa Mr. Physique anakabidhiwa mfano wa hundi wa shilingi milioni 3 za Kitanzania na mkurugenzi wa ITV na Radio 1 Bi Joyce Mhavile. Naomba tuwapigie makofi tena kwa mara nyingine tafadhali.
Baby puliza trumpet, nataka nicheze nimejipanga, usoni nifunge tente, nivute kabisa na hiyo kamba. Baby puliza trumpet, nataka nicheze nimejipanga, usoni nifunge tente, nivute kabisa na hiyo kamba.
Hao ndio washiriki wetu kwa siku ya leo. Wako washiriki 18 ndio watakao kwenda kutoana jasho usiku wa leo. Okay, here we go. Front double bicep. Front lat spread.
It's the kids, baby.
The last pose. Most muscular pose.
It's the kids, baby.
Hiyo ni kategori ya kilo 55 mpaka 69. Kategori inayoleta sasa ni ya kilo 70. Front double bicep. Front lat spread. Front lat spread. Abdominal with leg. Naam, kwa sasa naomba niwalete kwenu wenye uzito wa kuanzia kilo 80 na kuendelea. Front lat spread. Rear double bicep. Pozi la 8 na pozi ya mwisho. Most muscular pose.
Mama Africa, Mama, yeah. Mama Africa,
Yeah. One.
Mama Africa.
Mama Africa. Yeah.
Mama, takupenda, takulinda, Nitakujenga, kwani we ni mama, yeah. Alama ulizonipa sijafutika, tamaduni za uhakika, popote nasimama. Naposema mama, yani mama, mama mwenye upendo.
Mshindi wa siku ya leo katika kategori ya kilo 70 mpaka 79 si mwingine ni mshiriki nambari 3, Mr. Mbeya kutoka Mbeya. Asante sana.
No.
Katibu wa TBBF, naomba sogea mbele sasa uweze kumkabidhi zawadi mshindi.
Medali pamoja na kombe.
Francis Mapugilo ni katibu wa Tanzania Bodybuilding Federation. Asante, mkabidhi na kikombe hicho. Mr. Mbeya, naomba ugeukie mbele, ugeukie wa Tanzania. Asante. Katibu, naomba mkabidhi na cheki yake sasa. Mshindi wa pili, sogea mbele tafadhali. Naomba geukie mbele wa Tanzania wakuone. Katibu wa TBBF anakupa medali yako tafadhali. Medali na kikombe.
Kwa niaba ya TBBF tunayo furaha kubwa sana kumuona waziri wetu akiwa pamoja na naibu wake. Nilikuwa namuomba waziri wa michezo akiwa kama ni baba mlezi wa michezo yote Tanzania atoe angalau neno tu la dakika moja.
Mimi nadhani tunahitaji sasa, kwa mfano mashindano ya leo tuyarushe kwenye vipindi vya TV mara kadhaa, Watanzania wajue kwamba kuna mchezo adhimu kama huu, kuna sanaa kama hii ambayo kwa kweli tumeiweka nyuma sana, na tumekubaliana na Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba kwa kweli itabidi tutoe kipaumbele sana kwa mchezo huu. Vijana wetu hongereni. Mimi leo kwanza, hata wakati wako wale nyuma pale nimngeniambia nichague yupi, nilikuwa nimeshindwa, maana wote una washindi.
Side chest pose. Side chest pose. 15 seconds. Short time. Lakini kingine sasa naomba nimlete hapa Mr. Tanzania wa kwanza ambaye alipatikana katika ukumbi huu. Mr. Tanzania Fike Wilson.
Wilson
Aha. 45 years now.
ana miaka 45 hivi sasa.
Ana miaka 45. Unasingizia umri, shindwa.
Mfike Wilson, Mr. Tanzania wa kwanza.
Mr. Tanzania wa kwanza. Mr. Tanzania 2096. Aha. Show what you got, babu. Here we go. Yes. Aha. We babu we. Aha. Aya. Aya. Babu. Woohoo. Aha. Mr. Tanzania wa kwanza katika ukumbi huu huu wa Hyatt Regency. Na mwalimu huyu sio mwalimu wapi?
Fike mambo vipi?
Anafundisha yuko Dubai. Brother wapi? Dubai wapi?
Dubai, Jumeirah, Jumeirah, Dubai.
Ni teacher.
Haya, ni mwalimu yuko Dubai huko, lakini amekuja hapa kwa kuupenda mchezo all the way from Dubai mpaka hapa Tanzania.
Nani ataibuka Mr. Tanzania?
Nani ataibuka Kamal Steel Mr. Tanzania 2019? Sita.
Alright, mshindi wa sita kwa siku ya leo ni mwenye nambari 16.
Yes. Shiriki kutoka Mbeya.
Asante.
Asante studio.
Studio
Haya, ambaye amejishindia shilingi 500,000.
ya
Ndio.
Hongera sana
Kitanzania. Mwenye nafasi ya tano ni mwenye nambari 21.
Musa.
Musa, hongera sana.
Hapo sasa. Studio.
Nafasi ya nne ni mwenye nambari 27. Nambari 27 ndio mwenye nafasi ya nne kwa siku ya leo. Mwenye nafasi ya tatu kwa siku ya leo ni mwenye nambari 30. Ni mwenye nambari, mshindi namba 1 ni mwenye nambari ni
Yes, come.
mwenye nambari 28.
Kwa mara nyingine
Kwa mara
Mshindi ni mwenye nambari
tena.
nyingine tena.
28. Mr. Tanzania Majura ameweza kutetea taji lake kwa mara ya pili.
Kwa mara nyingine tena.
Na nambari 2 ni mwenye namba 33 Omar Liombe, nambari 2.
Omar Liombe.
Mshindi wa tatu huyo. Safi sana, akabidhiwa medali pamoja na kikombe. Naomba tumpigie makofi mengi tafadhali jamani. Kama tunavyoona haikuwa rahisi. Mshindi nambari 2 naye anapewa medali pamoja na kikombe.
Mshindi namba 1.
Huyu ni mshindi nambari 1 kwenye category ya weight wa uzito wa kilo 80. Sio overall Mr. Tanzania, bado hajapatikana kwenye kilo 80. Naye anapewa medali pamoja na kikombe.
Haya. Na wakati huo basi tumwite yule mshindi wa kategori ya 55 mpaka 69 na mshindi wa 70 mpaka 79 na mshindi wa 80 mpaka 89 waje kupose mbele ya majaji kwa ajili ya kumpata
Naomba tumpigie makofi tafadhali.
Hitimisho.
sasa overall winner. Haya, majibu ya overall winner tumeyapata.
Haya, jukumu lingine nishapewa.
Kwa hiyo kwa wakati huo basi ningewaomba washiriki wote wote tuje stejini.
Karibu sana mzee, naomba nikushike mkono pia kwa niaba ya walikuwa wote pamoja na watu walioko nyumbani. Karibu.
Sasa the overall champion kwa mwaka huu ni namba 28.
Yes, kwa mara nyingine tena.
Eric Majura
Eric
Eric Majura.
ametetea taji lake kwa mara nyingine tena.
Majura kwa mara nyingine tena ndio ameshika
Kamal Steel Mr.
Yes.
Tanzania 2019.
nafasi ya kwanza.
Sasa je, mwakani ni nani?
Nani?
Hebu tuwapigie makofi mengi na vigelegele tafadhali kama vinaruhusiwa. Twende namna hiyo, ukijisikia kufurahi, piga vigelegele, piga makofi ya kutosha, piga shangwe la kutosha.
Yes, kwa mara nyingine tena Eric Majura.
Woo!
Taji linabaki Dar es Salaam.
Asante sana. Cheki ya shilingi milioni 3 ya Kitanzania.
Mama Africa. Mama, yeah. Mama Africa.
Yeah. One.
Mama Africa.
Mama Africa. Yeah.
Mama, takupenda, takulinda, takuheshimu, takujenga, kwani we ni mama, yeah. Alama ulizonipa sijafutika, tamaduni za uhakika, popote nasimama, naposema mama, yani mama.